إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت. اللهم إني أتبرأ من حولي وقوتي وألتجئ إلى حولك وقوتك. اللهم أعني ولا تعن علي، وانصرني ولا تنصر علي، واهدني ويسر الهدى لي. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yeyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Ndugu zangu Waislamu, anwani ya khutba yetu ya leo ikiwa ni kiporo cha khutba iliyopita takriban wiki mbili zilizopita, ni khutba ya kijamii zaidi, ni khutba yenye kuleta faraja katika maisha, ni khutba itakayokuongoza katika changamoto utakazozipata katika maisha. Ni khutba ambayo insha arrahman alladhi allama alquran itakuondolea pazia na utongo katika macho yako.
Upate kuyajua baadhi ya mambo ambayo ulikuwa huyajui. Anwani ya khutba yetu inasema hivi: manabii walikuwa wana maadui wa aina mbili. Manabii wote walikuwa wana maadui wa aina mbili. Na ufunguo wa khutba yangu ni kama ifuatavyo: wujudul a'dai fil hayati ni'matun adhima, uwepo wa maadui katika maisha ni neema kubwa sana, kwani pahala ambapo hapana neema adui hawezi kusogea. Walaisa walladhi ma indahu a'daun, na asiyekuwa na maadui katika ulimwengu huu, katika maisha yake, ukaye ukifahamu ya kuwa huna neema za kuwazuzua, neema za kuwastua wale mahasidi na maadui hadi wakufanyie uadui. Wa adamu wujudi al-a'dai fi al-hayati in dalla ala shay'in inma yadullu ala adami wujudi an-ni'ma, na kutokuwepo kwa maadui katika maisha, hili likijulisha jambo basi linajulisha asli yako wewe huna neema, na ndio maana huna adui. Tunasikia baadhi yetu tukisema, mimi alhamdulillah sina adui, sina ubaya na mtu, sina tatizo na mtu. Ni kweli wewe huna ubaya na mtu, wewe huna tatizo na mtu, lakini ukisema katika maisha yangu sina adui mimi, sina wa kunihusudu mimi, sina wa kunimaindi mimi, maana yake unajifedhehesha, maana yake unajiweka wazi ya kuwa wewe ni pangu pakavutia mchuzi, huna neema yoyote ya Allah, na ndio maana huna adui. Ndugu zangu Waislamu, kama nilivyowagusia Ijumaa iliyopita, si lazima kila mtu awe na adui. Inawezekana huna adui, lakini sababu kuu ujue ya kuwa huna cha kufanyiwa uadui na huna cha kuhusudiwa, na ndio maana umekosa adui. Maadui wanapatikana pale penye neema na fadhila. Maadui wanapatikana pale ambapo Allah amemulika nuru yake, fadhila zake, kabuli zake na neema zake, kama kwa manabii na mitume wa Allah jalla fi ula. Wasma'u alana jayidan, nataka sasa munisikilize vizuri kweli kweli. Al-anbiya'u lahum naw'ani min al-a'da, manabii wa Allah, wateule wa Allah, watukufu watakatifu, al-ma'sumun, viumbe pekee waliokingwa na makosa, maovu, machafu, mapungufu kwa ujumla. Manabii wa Allah walikuwa wana maadui, tena walikuwa na maadui wa aina mbili, maadui wa sampuli mbili, kama akhbarana Allahu jalla fi ulah fi al-Qur'ani al-Karim, kama Allah alivyotueleza ndani ya Qur'ani tukufu katika sura ya 6, Suratul An'am, aya nambari 112. Sikiliza Allah anavyotuambia. Allah anasema, Wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal jinn. Wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal jinn yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura walau shaa Allahu ma fa'aluhu fadharhum wama yaftarun. Na hivi ndivyo tulivyomjalia kila nabii kuwa na adui. Tena maadui wa manabii walikuwa ni wengi. Maadui wa manabii wametokana na sampuli kuu mbili. Allah anasema shayatin al-insi wal-jinn. Na hivi ndivyo tulivyomjalia kila nabii kuwa na adui. Adui kutokana na nini? Adui wa kwanza ametokana na mashaitani wa kibinadamu, na adui wa pili ametokana na shaitani wa kimajini. Allahu akbar! Manabii walipigwa vita, manabii walimaindiwa kweli kweli, kiasi ambacho walikuwa wana maadui kutokana na mashaitani wa kibinadamu na mashaitani wa kimajini. Mimi na wewe tushawahi kufikia tukawa na maadui wa aina mbili hao, mashaitani wa kimajini na mashaitani wa kibinadamu? La wallah, mimi na wewe tukisumbuliwa na watu wadogo wadogo katika ulimwengu tunakata tamaa na kusema maisha haya bana, maadui wamekuwa wengi, unahangaika kulia kushoto, unatafuta wa kukufanyia kinga kutokana na maadui. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, na hivi ndivyo tulivyomjalia kila nabii kuwa na adui. Adui wa kwanza ametokana na mashaitani wa kibinadamu, na adui wa pili ametokana na mashaitani wa kimajini. Nini kazi yao kubwa hawa maadui wa aina mbili wa manabii? Allah anasema yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufal qawli ghurura. Kazi yao kubwa ni propaganda. Kazi yao kubwa wanapeana wahyi, wanapeana updates, wanapeana habari, wanapeana maneno ya kifitna. Kazi yao kubwa ni kuleta, ni kufundishana, wanafundishana wao kwa wao maneno ya kupamba pamba kwa udanganyifu. Allah anasema maadui wa manabii wake, mashaitani wa kibinadamu na kimajini, kazi yao kubwa ilikuwa ni propaganda. Walikuwa wakifundishana maneno ya kupamba pamba kwa minajili ya kutaka kuleta udanganyifu. Kisha Allah anawaambia manabii, walau shaa Allahu ma faaluhu, na lau angelitaka Allah wasingelikufanyieni uadui. Fadharhum wama yaftarun, basi waache ewe Muhammad na yale wanayoyazua. Na hii maana yake maadui siku zote ni wazushi, Wanapenda kuzua dhidi ya manabii wa Allah na mitume wa Allah na wafuasi wao kwa ujumla. Kama hili halitoshi, twende katika Suratul Furqan aya nambari 31. Sikiliza tena Allah anavyokokoteza, anavyosisitiza ya kwamba ni yeye aliyewajalia manabii wake kuwa na maadui. Allah anasema wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan minal mujrimin, na hivi ndivyo tulivyomjalia. Angalia, kajalia yeye kumbe uwepo wa maadui kwa manabii wake. Na hivi ndivyo tulivyomjalia kila nabii kuwa na adui waliotokana na waovu na wabaya. Hata siku moja adui hatokani na watu wema. Ukiona adui ujue ni adui tu, ujue ni muovu tu, ujue ni mbaya tu, ujue ni mkosefu tu, na ujue ni mchafu tu. Na ndio maana Allah anasema, na hivi ndivyo tulivyomjalia kila nabii kuwa na adui kutokana na wabaya na waovu. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa manabii wa Allah wana maadui, mimi na wewe kwa nini sasa tulalamike tukiwa tuna maadui? Tena maadui wa manabii wa Allah hatuwezi mimi na wewe kuwapata. Walikuwa wana maadui bab kubwa, maadui wakubwa wazito waliotokana na mashaitani wa kibinadamu na mashaitani wa kimajini. Yani manabii wa Allah walikuwa hawapigwi vita na mashaitani wa kibinadamu tu, bali mpaka mashaitani wa kimajini walikuwa wakiwapiga vita. Rejeeni katika sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika vita vya Badri, Ghazwatu Badrin al-Kubra. Namwomba Allah na nyinyi muniombee nije niwaletee siku moja vita vya Badri namna vilivyokuwa. Nikisoma aya katika Qur'an vita vya Badri huwa machozi yananitoka. Jibril aliteremka na malaika 1000 kuwasaidia Waislamu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake. Kwa nini sasa Jibril aliingilia kati? Mashaitani wa kimajini 1000 walitia timu wakawa upande wa Abu Jahal na wenzake. Ndipo Bwana Mtume akasema tunapigwa vita na watu wa aina mbili. Makafiri walikuwa takriban watu 1000, alafu plus majini 1000 wamekaa upande wao, wakati Bwana Mtume alikuwa na masahaba wachache 313 tu. Ndipo akaomba. Suratul Anfal inathibitisha alipoomba Allah akamwitikia, akashusha malaika 1000. Ngoma draw, majini mashaitani 1000 na malaika 1000, alafu kila mmoja na mtu wake. Baba lao Iblis amekutanishwa na Jibril alayhi salam. Kasome Quran utaona Iblis alipomwona Jibril akajitoa katika vita, akasema inni ara ma la tarauna, ninaona msiyoyaona, nimemuona mwamba wa miambani, namjua vizuri huyo, balaa lake nalijua, anaitwa Jibril, nimeishi naye mbinguni, simo. Inni akhafu Allah rabbal alamin, inni akhafu Allah wallahu shadidul iqab. Mie najitoa namuogopa Mungu. Eti Iblis naye anamuogopa Mungu, anasema namuogopa Mungu na mimi naogopa adhabu kali ya Mungu. Ibn Kathir akasema ametimua mbio huku ushuzi unamtoka, katumbukia katika bahari. Vita vya Badri bwana, niombeni Allah nisaidie nije siku moja nikuleteeni series za vita vya Badri insha Arrahman alladhi allama alquran.
Sasa manabii walikuwa na sampuli kuu mbili ya maadui. Walikuwa wanapigwa vita na mashaitani wa kibinadamu na walikuwa wanapigwa vita na mashaitani wa kimajini. Na shaitani wa kimajini wakati mwingine ni bora kuliko shaitani wa kibinadamu. Mwanadamu akishajichagulia kuwa ni shaitani wa kibinadamu anakuwa mbaya zaidi kuliko shaitani wa kimajini. Shekhe, taratibu. Shekhe, punguza jazba. Sina jazba kwa taarifa yako. Hivi kuna wanadamu ni mashaitani? Jawabu ndio, wako wanadamu ambao ni mashaitani. Shekhe, tupe ushahidi wa kuwa kuna mashaitani wa kibinadamu. Sura ya 6 aya nambari 112, Suratul An'am. Allah anasema wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan shayatin al-insi wal jinn, na hivi ndivyo tulivyomjalia kila nabii kuwa na maadui wa sampuli mbili, mashaitani wa kibinadamu na mashaitani wa kimajini. Aya hii imekwisha kata hukumu na imekwisha kata shauri ya kuwa wako binadamu na wao ni mashaitani. Lakini kama hili halitoshi, hivi hujawahi kusoma na kuzingatia qul a'udhu birabbin nas? Mbona qul a'udhu birabbin nas imekwisha tuthibitishia ya kuwa wako mashaitani wa kibinadamu? Hebu tusome kwa pamoja qul a'udhu birabbin nas. Allah anasema bismillahir rahmanir rahim, qul a'udhu birabbin nas, sema ewe Muhammad, ninajikinga kwa Mola mlezi wa wanadamu, Malikin nas, mfalme wa wanadamu, ilahin nas, Mungu wa wanadamu, min sharri alwaswasil khannas, kutokana na shari za shaitani, kutokana na shari za shaitani anayetia waswasi, maarufu shaitani al-khannas. Na kaitwa al-khannas kwa sababu utakapomtaja Allah tu atatimua mbio na kutoweka. Ukiacha kumtaja Allah ndipo atakuvaa na kukutia waswasi na ugonjwa wa waswasi. Kisha Allah akasema alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, shaitani huyu kazi yake kubwa ni kutia waswasi katika viumbe, ni kutia. Shaitani huyu kazi yake kubwa ni kutia waswasi katika vifua vya watu. Ya Rab, shaitani huyu ni mmoja au wako aina mbili? Jawabu, sikiliza: minal jinnati wan nas, miongoni mwa majini na wanadamu. Sura hii pia inatuthibitishia mashaitani wako aina mbili, wenye kuwatia waswasi watu wako aina mbili, mashaitani wenye shari wako aina mbili, minal jinnati wan nas, miongoni mwa majini na watu.
Bora shaitani wa kibinadamu kuliko shaitani wa kimajini. Wakati mwingine ni bora shaitani wa kibinadamu kuliko shaitani wa kimajini. Kwa nini? Ni bora wakati mwingine shaitani wa kibinadamu, shaitani wa kimajini, ni bora wakati mwingine shaitani wa kimajini kuliko shaitani wa kibinadamu. Kwa nini? Mwanadamu akisha kubali kuwa shaitani, shari zake ni kubwa kuliko shaitani wa kimajini. Shaitani wa kimajini ukimtaja Allah tu anatoweka, na ndio maana Allah akasema min sharri lwaswasi lkhannas, najikinga kwa Allah kutokana na shaitani anaitia waswasi katika vifua vya watu. Shaitani anayeitwa al-Khannas, kaitwa al-Khannas maana yake ukimtaja Allah anatimua mbio. Shaitani wa kimajini ukisema a'udhu billahi minash shaitani rrajim, anatimua mbio, anatimka na kutimua vumbi. Njoo sasa kwa shaitani wa kibinadamu, hata useme a'udhu billahi minash shaitani rrajim mara 1000, baba atakomaa tu, atakaa pale pale na haondoki. Naam, na hivi ndivyo Qur'ani tukufu ilivyotuthibitishia. Na manabii walikuwa wana aina zote hizi za maadui, maadui wa kibinadamu, yani mashaitani wa kibinadamu na mashaitani wa kimajini. Ad-dunya darul ibtila, dunia ndugu zangu ni jumba la majaribu, ni jumba la mitihani. Wala yubtala ghaliban illa almu'min, na mara nyingi hapewi mitihani illa mu'min. Walidhalika Bwana Mtume anasema ashaddukum balaan alanbiyau thumma alamthalu falamthal, wanaoongoza kwa mabalaa, mitihani, misukosuko katika nyinyi, wa kwanza ni manabii wa Allah na wa pili wale waliofuata mwenendo wa manabii wa Allah. Manabii wamepewa mitihani, baadhi yao wamepewa mitihani hadi katika familia zao. Ibrahim alayhi salam baba yake kapewa mtihani, kafiri, kaukana Uislamu. Nuh alayhi salam kapewa mtihani hadi kwa mkewe na mtoto wake. Dakika za majeruhi, dakika za majeruhi. Allah anasema waya, tukaiambia waqila ya ardu bla'i maaki wa ya samau aqli'i. Katika Suratul Qamar Allah anasema nini? Anasema tukafungulia bomba ya mbinguni na tukaiambia ardhi itoe chemchem. Faltaqa almau ala amrin qad qudir. Nuh akapanda katika safinatun najah, jahazi la uokovu. Ana watu takriban 80 tu, familia yake yote imekataa kumfuata Nuh, ameungana na makafiri. Nuh anamwona mtoto wake anaangamia katika wimbi, akasema ya bunayya arkab maana, ewe mwanangu njoo upande katika jahazi hili, leo utaokoka ukipanda katika jahazi hili. Mtoto alikwisha kata kamba, akasema saawi ila jabalin yasimuni min alma. Wahala bainahuma almawju fakana min almughraqin. Mwanangu njoo, damu nzito kuliko maji.
Utaangamia, ungana na mimi. Mtoto anasema napanda mlimani, maji haya hayawezi kufika kwenye jabali. Wimbi likatokea baina yake na mtoto wake, anashuhudia mtoto wake anaangamia mbele ya macho yake. Dunia ni nyumba ya mitihani, na ukiwa wewe ni mu'min lazima utapewa mitihani. Usiseme tu kila siku mimi majaribu hayaishi, mitihani haiishi, nina gundu, nina nuksi, hii si bure, kuna mkono wa mtu. Kwa taarifa yako, hakuna mkono wa mtu wala mguu wa mtu. Wewe umejitangazia kuwa ni mu'min, na ndio maana Allah anakushushia mitihani. Ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Hivi watu wanadhani wataachwa hivi hivi bure bure baada ya wao kusema tumeamini bila ya kupewa majaribu na mitihani? Na kwa taarifa yako, ukiona Allah anakupa mitihani ujue anakupenda. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, inna Allaha idha habba abdah ibtalah. Allah akimpenda mja wake humpa mitihani na misukosuko. Allah, nakuomba kwa rahma zako na baraka zako na utukufu wako, kama umetuandikia mitihani yako tusaidie tuweze kuyakabili, na utupe mitihani midogo ya Rab. Sisi ni madhaifu wa imani, tusije tukakukufuru ya Rab. Semeni amin. Ndugu zangu, dunia ni nyumba ya mitihani, na Quran Suratul Furqan inatuthibitishia ya kuwa kuna baadhi ya viumbe Allah kawaumba kuja kuwa fitna baina ya viumbe wengine. Sikilizeni wazee wa fitna, maana leo kuna Muislamu mzima anaweza kujisifia kwamba mimi ni mzee wa fitna. Hapa fitna ndio pahala pake, hamniwezi kwa fitna. Na tunao watu katika Uislamu, katika nchi hii wanasifika kuwa ni mabingwa wa fitna, na wenyewe wanachekelea na wanafurahia na wanasema kwamba kwa fitna mimi hamniwezi. Na Qur'ani inasema baadhi ya viumbe Allah kawaumba na kawaleta duniani kuwa ni fitna kwa viumbe wengine. Kipi na ni yapi? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallimu salatan wa tasliman yaliqani bimaqami amiril anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, warham Allahumma mashayikhana wa walidina wa amwatana wa amwat almuslimin ajma'in, amin ya rabbal alamin. Ninarudi tena kwenu kwa mara ya pili kukuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kutekeleza haki za Mola wangu. Namwomba Allah sote atupambe kwa uchamungu wa hali ya juu, na sote atupambe kwa ikhlas za hali ya juu, atuvishe vazi la siha na afya iliyokamilika, atuepushe na maradhi yote madogo kwa makubwa, kwani yeye Allah ni muweza juu ya kila kitu. Qur'ani tukufu katika Suratul Furqan aya nambari 20 inatuthibitishia ya kuwa baadhi ya viumbe Allah kawaleta duniani ili wapate kuwa majaribu, mtihani na fitna kwa wengine. Sikilizeni mnaochekelea fitna, mnaojigamba na kujifakhiri kwamba mimi kwa fitna huniwezi. Allah anasema Waja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan atasbirun. Waja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan atasbirun, na tumejalia baadhi yenu wawe ni fitna, na tumejalia baadhi yenu wawe ni mtihani, na tumejalia baadhi yenu wawe ni majaribu kwa wengine. Namuomba Rahman aliyefundisha Qur'an, mimi na wewe asitujalie katika fungu lile ambalo ameliumba mahsusi kuwa ni wazee wa fitna na kuleta fitna baina ya watu na kuwa mtihani kwa watu na majaribu kwa watu. Allahumma amin. Kwa nini Allah umejalia hivyo? Akasema atasbirun, ili nipate kuangalia mtakuwa na subira juu yao, mtakuwa wavumilivu juu yao. Kuna baadhi ya viumbe wa Allah ni fungu la fitna, ndivyo Allah alivyowaumba. Kulia kushoto ni fitna, akienda mbele ni fitna, akirudi nyuma ni fitna. Tena wala kwambia kuna fitna na fitina. Fitna ndio iliyokatazwa, fitina imeruhusiwa. Nani aliyekwambia? Si Kiswahili hicho hicho tu. Waja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan atasbirun, na tumejalia baadhi yenu kuwa ni fitna juu ya baadhi, tumejalia baadhi yenu kuwa ni mtihani juu ya baadhi, na tumejalia baadhi yenu kuwa ni majaribu juu ya baadhi, ili tupate kujua, je, mtafanya subira? Hivi ndivyo Qur'ani tukufu ilivyotuambia, na wanawachuoni wanatuambia alfitnatu naimatun fala'ana Allahu man ayqadaha, fitna siku zote imelala, basi Allah amlani yoyote mwenye kuiamsha fitna. Yani kuiamsha fitna tu tayari umekwisha pata laana za Allah. Niambie sasa unavyojigamba, mimi ndio mzee wa fitna, mji mzima wananijua, mimi ndio bingwa wa fitna, nikiamua kufanya fitna zangu hapa hukai. Wewe ni fungu la kukosa. Wewe utakuwa una kazi kubwa sana siku ya Kiyama na una maswali mengi sana ya kuyajibu. Yaqulu ahlul hikam, wanawachuoni wanatuambia wenye hikma. Sikiliza sasa hikma moja ya watu wa hikma anatuambia, rajulun bila a'da rajulun bila qima, mtu asiyekuwa na maadui ni mtu asiyekuwa na thamani. Maadui hawatafuti watu duni, wanatafuta wale wenye thamani. Akasema tena mwana wa chuoni mwingine, idha lam yakun laka hasid fa'lam annaka insanun fashil, ikiwa katika maisha utakosa wa kukuhusudu, basi ukaya ukifahamu kwamba wewe ni mtu aliyefeli, wewe ni failure, zero kasorobo zero bin zero, sifuri bin zero. Anasema mwanawachuoni mwingine katika hikma zake. Sikiliza hikma ya mwanawachuoni mmoja akiwahusia watoto wake wasikate tamaa na utiriri wa maadui.
Na wingi wa maadui, na wakiona wanapigwa vita wajue Allah kuna kitu kaweka kwao, hivyo wasisikitike, wamombe Allah awakinge na hawa maadui na awasaidie waendelee kuupiga mwingi. Sikiliza sasa, anawaambia watoto wake, al-a'da'u dariba, wanangu, maadui ni gharama endelevu. Faman la athara lahu la aduwa lahu, asiyekuwa na athari katika jamii huyo hawezi kuwa na adui. Waman la yakhtu khutwatan lilamami la yajidu man yuarqilu masirah, na asiyepiga hatua za kwenda mbele basi hatopata mtu wa kumkwaza ili ajikwae safari yake ishie pale. Ukiona una maadui ukaya ukifahamu ya kuwa unapiga hatua kwa kasi, na ndio maana wanajaribu kukuwekea guu lao la kijini, wanajaribu kukuwekea guu lao la kijini ili ujikwae, wakupunguze upepo usiendelee na safari yako. Walidhalika mtu mmoja mwenye hikma anasema, laula al-a'da lama arafa al-aqilu qadra nafsi, lau kusingelikuwa na maadui katika maisha, mwenye akili asingelijua thamani yako. Wakati mwingine maadui wanatusaidia, wakati mwingine maadui wanatusaidia kujua thamani ya nafsi zetu. Ala, hata mimi wa kupigwa vita, hata mimi wa kuhusudiwa, hata mimi na maadui. Mwenzenu mimi najiona pangu pakavu tia mchuzi, kumbe kitendo cha kuwa na maadui na mahasidi, kumbe yaonyesha mimi nina kitu, kumbe yaonyesha mimi nina kitu, lakini sikioni, wanakiona wao. Maadui wanatusaidia kujua thamani ya nafsi zetu. A'dauna thalatha, maadui zetu wako katika aina kuu tatu. Sikiliza vizuri, maadui zako wapo katika maeneo makuu matatu. Adui wako wa kwanza, aduuka alwadih alsarih, adui wako wa wazi wazi, dhahiri shahiri, adui wako wa siku zote, huyo ni wa kwanza. Adui wako wa pili, wasadiqu aduwika, na rafiki wa adui wako, ukaye ukifahamu huyo naye ni adui wako. Na rafiki wa adui wako, basi ujue naye ni adui wako. Al-Imamu Shafi'i anasema katika diwani yake, idha wafa sadiquka man tuadi faqad adaka, ikiwa rafiki yako atampenda yule adui wako, ikiwa utamkuta rafiki yako yuko na adui wako, basi ujue rafiki yako naye ni adui wako. Sema tu anaishi na wewe kichina china. Mwana wa chuoni mwingine akasema, ukimkuta adui wako, ukimkuta rafiki yako, besti wako, kipenzi chako yuko na maadui zako, ujue wote ni maadui zako. Sema kuna wale waliojidhihirisha, wale maadui walikwisha jiweka wazi siku nyingi, ila rafiki yako alikuwa ni adui wako wa siri, ulikuwa hulijui hilo. Kwa hiyo wakati mwingine maadui wanakusaidia pindi ukimkuta rafiki yako yuko na adui zako, umshukuru Allah kwamba alhamdulillah, Allah kaniwekea wazi, kumbe alikuwa anaishi na mimi kichina china, Leo Allah kamdhihirisha. Adui watatu katika maadui zetu katika maisha, wa aduwu sadiqika, na adui wa rafiki yako ujue pia ni adui wako. Ukimwona mtu anampiga vita rafiki yako, anamchukia rafiki yako, anamhusudu rafiki yako, anammaindi rafiki yako, anampiga vita rafiki yako, ukaye ukifahamu huyo nawe amekwisha kufanya kuwa ni adui wake. Haiwezekani akamchukia rafiki yako asikuchukie wewe ambaye uko siku zote na rafiki yako. Nataka khutba yangu nihitimishe kwa machache yafuatayo. Ma akbaru asbabi wujudi al-a'dai fi al-hayah, ni zipi sababu kuu za sisi kuwa na maadui katika maisha? Sababu ziko nyingi, ondoka na sababu tano. Sababu ya kwanza, an-ni'am, ni kuwa na neema. Adui haji pahala ambapo hamna neema, na adui hamfanyii uadui yule asiyekuwa na neema. Sababu ya pili, alhasad, hasad, husda pia husababisha mtu kufanyiwa uadui. Na hasad maana yake kutamani mwenzio aharibikiwe, asifanikiwe, aondokewe na neema alizopewa na Allah. Sababu ya tatu, albaghdha, chuki binafsi husababisha mtu kuwa na maadui. Wanakuchukia bila ya sababu, hatimaye watakuwa ni maadui zako wazuri. Sababu ya nne, alfashlu, kufeli katika maisha. Wengi waliofeli katika maisha wanageuka, wanakwenda kwenye step ya pili, wanawafanyia uadui wale waliofanikiwa katika maisha. Sababu ya tano na ya mwisho, alfaqru waljuu, ufukara na njaa. Maadui wengi waliojaa uswahilini dhidi yako, wachunguze ni pangu pakavu tia mchuzi. Wamepewa mtihani na Allah katika maisha. Maisha yamewapiga kombo, maisha yamewapiga chenga, wamesahau maskini wa Allah. Ni Allah anayetoa riziki. Wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizq, ni Allah aliyefadhilisha baadhi yenu juu ya baadhi katika riziki. Njaa ndugu zangu ni tatizo. Njaa ndugu zangu huleta hasira. Njaa ndugu zangu huleta uadui. Njaa ndugu zangu huleta chuki. Na ndio maana maadui zetu wengi mitaani anakuchukia tu. Kwa nini? Kwa sababu ulipita na gari, yeye hata baiskeli hana. Kweli unamchukia mtu kwa sababu kapita na gari? Si Allah kampa? Si unyanyue mikono mbinguni, masha Allah tabarakallah, nilikuwa napiga naye ngoko huyu, tulikuwa tukipiga ngoko pamoja huyu, leo Allah kamruzuku gari. Allah mbariki ndugu yangu na muhifadhi na chombo chake hicho. Allah, na mimi nakuomba Allah, kama ulivyomfungulia na mimi nifungulie, mambo yatamiminika. Ukipinda, ukanyongorota, ukaumia, ukapasuka, utapasuka, utakufa kwa chuki na hasira na njaa. Kwa hivyo moja ya matatizo mengine ni watu njaa, pia ni tatizo kubwa sana. Mtu badala ya kumwomba Mola wake aliyempa yule na mwingine, ye anachukia wale waliopewa na Allah. Kwa hiyo wachunguzeni mitaani, uswahilini huko tunakoishi, baadhi ya maadui zetu wanaotuchukia bila sababu ni njaa tu inawasumbua. Namwomba Allah aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo, kila Muislamu mwenye njaa ampe riziki ya halali, amfungulie milango ya riziki, amfungulie milango ya baraka.
Amfungulie milango ya kheri. Allah nakuomba tuondolee njaa, tuondolee dhiki ya maisha, tuondolee stresi za maisha, ili utupunguzie maadui katika maisha. Semeni amin. Khutba yangu naihitimisha kwa mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, kuna uadui usioisha milele na milele. Nimesema hii khutba ni khutba ya kijamii, nataka kuleta faida kwenu, na nasisitiza na kusisitiza kama tunavyoleta khutba. Alhamdulillah, na khutba zaidi ya 2000 tangia nimeanza da'wa zote, na natunga khutba kwa taufiki ya Allah na sio kulenga shabaha chochote kile kama watakavyodhania baadhi. Na bila shaka hizi khutba zimekupeni faraja na faida na zitakupunguzieni baadhi ya muhemko. Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Utajua kumbe nina kitu, ndio maana nakuwa mimi. Sasa kuna uadui, kuna uadui wa kudumu, kuna uadui usioisha, kuna uadui wa milele na milele. Ujue uadui ambao piga uwagaragaza hautoisha katika maisha yako, hata mkikutanishwa mkasuluhishwa, mashekhe wakawapatanisha, Alfatiha ikapigwa, mkaambiwa mkombatiane, mupeane mikono, mkiachana muda wa kuwa kuna jambo pale ambalo ndio linamsababishia adui wako na hasidi wako, na hilo unalo wewe, basi uadui huu hautokwisha. Upi sasa uadui ambao hautoisha milele na milele? Sikiliza mwana wa chuoni mmoja anatuambia nini sasa katika kutusaidia. Anatuambia kullu aladawati qad turja izalatuha illa adawata man adaka min hasadi. Allah, kullu aladawati qad turja izalatuha, uadui wote uliopo ulimwenguni unaweza kutarajiwa kutoweka, illa adawata man adaka min hasadi, isipokuwa uadui ambao chanzo chake ni hasad. Uadui huo hautokwisha. Ili uishe ni wewe kuanguka, ili uishe ni wewe kurudi nyuma, ili uishe ni wewe kufilisika, ili uishe ni wewe kushuka. Hapo ndo adui ataacha uadui. Uadui wote unaweza kutarajiwa kuondoka na kutoweka katika maisha, isipokuwa uadui ambao umetokana na hasad, husda, huo hautoisha. Mtapatanishwa kichina china, kikorea korea, jamaa bado dongo analo moyoni, kwa sababu tatizo lake ni hasad. Anaona we una neema na anashangaa zinaendelea kukuongezeka, na yeye ni pangu pakavu tia mchuzi. Huyo hatokaa akakupenda maishani, huyo hamtokaa we na yeye, mtaishia kugombana kila wakati, tena ugomvi usiokuwa na sababu. Kumbe sababu ni hasad juu ya neema ulizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho kabisa, Amirul Mu'minin Muawiyatu ibn Sufyan radhiyallahu anhu, katibu wahyi Rasulillah, amiri wa waumini, sahaba mkubwa Muawiya ibn Sufyan aliyekuwa mwandishi wa wahyi wa Bwana Mtume Muhammad. Wahyi kishamshuka, miongoni mwa masahaba na wakusanya, wakamate kalamu, wakamate cha kuandikia, kama ni mgomba wa ndizi, kama ni ngozi, kama ni nini. Miongoni mwa waliokuwa akiwaita Muawiya, anaambia njoo andika sura hii imenishukia leo. Yani Mtume mpaka akamwamini kuandika wahyi unaomshukia. Anasema kullu nnasi aqdiru an urdiyahum, watu wote ninaweza kuwaridhisha, illa hasida ni'matin, isipokuwa hasidi.
Isipokuwa hasidi wa neema. Fa innahu la yurdihi illa zawaluha, huyo hasidi ili aridhike, ili apatane na mimi, ili anisafishie moyo, hakuna kinachomridhisha isipokuwa ni kutoweka kwa neema nilizopewa na Allah. Watu wote ninaweza kuwaridhisha isipokuwa hasidi, mwenye roho ya husda, roho ya kwakele, roho ya nzopata, roho ya kisokorokwinyo. Huyo ili aridhike, aniridhie, ni pale nitakapoondokewa na neema nilizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, mahasidi wapo muda wa kuwa uko hai na Allah anakupa mawili matatu, anakuneemesha kwa namna moja ama nyingine, basi ujue na wewe utawapata mahasidi. Sema mahasidi wametofautiana, kuna wale wadogo wadogo, wale wazee wa njaa, na kuna wale wakubwa wakubwa. Sasa ili Allah atuhifadhi na shari zao, mwisho nikwambieni ni kusoma sana Qur'an, kufanya sana adhkar, kusoma sana dua za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hapa naomba niwakumbushe dua hii, na hii ndio mwisho wa khutba yangu. Hii dua msiache kuiomba, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimwomba Allah amwepushe na mambo manne, majanga manne, mabalaa manne. Alikuwa akisema, Allahumma inni a'udhu bika min jahdil bala. Allah, hakika yangu mimi ninakuomba unikinge kutokana na tabu na balaa. Jambo la pili, wadaraki shaqa. Allah, nakuomba, Allah, ninajikinga kwako kutokana na kufikiwa na shida na maangamivu. Jambo la tatu, wasuil qada. Allah, nakuomba na ninajikinga kwako kutokana na hukumu mbaya itakayonihuzunisha. Jambo la mwisho, washamatatil a'da. Allah, ninajikinga kwako kutokana na kuchekwa na maadui. Mtume Muhammad huyo sallallahu alaihi wasallam, jambo la nne anasema, Allah, ninajikinga kwako usinipelekee pahala maadui wakachekelea wakanicheka, kuonyesha kwamba wakati mwingine wanakera, japo uwepo wao ni neema na kinachowaleta ni neema, lakini wakati mwingine wanaweza kukera na wanaweza kumtia mtu huzuni kwa namna moja ama nyingine. Tushikamane na dua za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mimi namwomba Allah subhanahu wa ta'ala tuepushe na maadui wote. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala tuepushe na mahasidi wote. Allah, kila anayetutaka kwa ubaya mrudishie ubaya wake. Allah, kila anayetutafuta kwa ubaya mrudishie ubaya wake. Allahumma inna na'udhu bika min jahdi albala wa daraki ash-shaqa wa su'i al-qada wa shamatati al-a'da. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين وانصر جيوش المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها رب العالمين. اللهم إننا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أعذنا جميعا من كيد الكائدين ومن مكر الماكرين ومن حسد الحاسدين ومن حقد الحاقدين ومن عين العائنين ومن سحر الساحرين ومن شماتة الشامتين. احفظنا جميعا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم صل على سيدنا Muhammad وعلى آل سيدنا Muhammad كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك اللهم على سيدنا Muhammad وعلى آل سيدنا Muhammad كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.